Haya, tunawakaribisha wote ambao wako katika maeneo haya. Mungu amezidi kutuhifadhi, amezidi kutusaidia kuweza kuwako siku baada ya siku. Tunajua ni ukuu wa Mungu kwamba tuko siku ya leo, kesho na hata siku zenye Mungu ametupa. Tunakwisha kufahamu ya kwamba ni Mungu amejawa na upendo, sababu Mungu ambaye amezidi kutuhifadhi ni aliye muumbaji, na ametaka sisi zote tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wake, tuweze kujua kwa hakika yaliyo mapenzi ya Mungu, na haswa nyakati za mwisho, na kile ambacho tunafaa kuzidi kuangalia ni kile Mungu ameweza kunikinena, kukiegemeza kwa mwanadamu, ili aweze kuangalia huyu mwanadamu, ili aweze kuwa na uwezo wa kuishi akifanya yanayompendeza. Kwa hivyo kwetu ni kuangalia kile Mungu ambacho ametaka tuweze kukifahamu, na baada ya kuangalia hicho, basi ninajua ya kwamba mambo yote itakuwa salama salamini, na bila lingine tutakuwa ni wenye kuanza kwa maombi, halafu tuweze kuingia kwa somo jinsi ambavyo Mungu atatuongoza. Kwa hivyo tunaanza na maombi. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru. Ni vyema kwa sababu ya masaa haya mengine umeweza kutupa tena tuweze kuzidi kujifundisha neno lako, maandiko matakatifu. Kuwa pamoja nasi, tuzingire, tuepushane na yule muovu. Bomoa kila kazi ya shetani na kazi yako uipande ndani yetu. Ninaomba Baba uliye mkuu, jina lako litukuzwe. Na ninaomba haya nikishukuru, na ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baada ya maombi, basi tutakuwa ni wenye kuingia moja kwa moja ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu cha Biblia, tuweze kuangalia yale ambayo Mungu ametaka tuweze kuyafahamu. Na wakati mwingi tumezidi kuona ya kwamba Mungu ametaka tuwe ni wenye kusoma Biblia, kuweza kutafuta maarifa na hekima katika kitabu cha Biblia. Kwa nini? Wanadamu, watu wa Mungu huangamizwa kwa kukosa maarifa. Hebu tupe Hosea 4:6. Wanadamu huangamizwa, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na maarifa yako ndani ya Biblia. Kwa hivyo ili kujisaidia usiangamie, kile utafanya ni kuangalia maarifa, kutafuta maarifa ndani ya Biblia. Hosea 4 mstari wa 6 inasemaje?
Kitabu ni cha Hosea
4:6
4:6.
inasema,
Basi Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa,
ehe, kumbe watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa
kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
yule ambaye atayakataa maarifa,
na mimi nami nitakukataa wewe,
Mungu anasema naye atakukataa wewe,
usiwe kuhani kwangu mimi,
usiwe kuhani kwake,
kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Yaani Mungu anasema mpaka watoto wako watawasahau kwa kuwa umesahau amri na sheria za Mungu. Na kile ambacho Mungu anasema ni ya kwamba yeye ako na maarifa anataka kutupa ili tusije tukaangamizwa. Na ndipo tunapoangalia, hebu angalia Ayubu, mstari wake ama sura yake ni ya 10, tusikie vile inasema.
Hebu kwanza angalia 12:11 vile inasema.
Ayubu. Kitabu ni cha Ayubu 12.
12:11.
Je, sikio silo lijaribuyo maneno, kama vile kaakaa lionjavyo chakula?
Ehe. Sikio hujaribu maneno. Sasa sikio linaangalia haya maneno yanayonenwa yametoka kwa Mungu au la. Ehe.
Kama vile kaakaa lionjavyo chakula.
Kama vile kaakaa iojavyo chakula.
Wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi iko fahamu.
Iko ufahamu. Na kile ambacho Mungu anataka ni wakati unaishi hizo siku ambazo Mungu anakupa uweze kutafuta ufahamu kwake. Ndio unaangalia ya kwamba pia sio wote wazee wenye maarifa na wenye hekima. Hebu angalia Zaburi 100 mstari wake 97. Zaburi 100 mstari wake 97. Alafu tuangalie Mungu muumbaji ndiye aliye na maarifa yote. Kile tunafaa kuangalia ni kuchunguza hekima ya Mwenyezi Mungu.
Zaburi ngapi?
197, 119, 97.
119 97 inasema hivi.
97, samahani. Inasemaje?
Biblia inasema hivi.
Ehe.
Sheria yako naipenda mno ajabu.
Sheria ya Mungu, Daudi mtu wa Mungu anasema naipenda mno ajabu,
Ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
ndiyo kutafakari kwetu mchana kutwa.
Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu,
Maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu ndiyo huwa inatia wanadamu hekima kuliko maadui zake. Ehe.
kwa maana ninayo siku zote.
Kwa maana maagizo ya Mungu, hekima ya Mungu tunayo siku zote.
Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote,
Daudi anasema kuna wale walimfundisha mambo ya Biblia, lakini anasema ana hekima kuliko waliomfundisha.
maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo.
Maana shuhuda za Mungu ndizo ninazozifikiria.
Ninao ufahamu kuliko wazee, ninao ufahamu kuliko wazee,
Ate Daudi anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa.
kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Kwa hivyo wale wameshika mausia ya Mungu, hata kama ni vijana, hata kama ni watoto, maandiko yanasema wako na hekima kuliko wazee. Na ndio unaona ya kwamba pia kazi ya Mungu kwanza vijana wanafaa waifanye sana. Sisi ndio tunaweza ipeleka mbali. Unajua wazee wakati mwingi huwa wako katika shughuli za hapa na pale, lakini kila mwanadamu anafaa kutoa muda wake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ndipo Mhubiri 4 mstari 13 inasemaje?
Kitabu ni cha Mhubiri.
4 mstari wake ni 13. Tusikie vile Biblia inasema. Wale ambao wanakubali maonyo hata kama wako vijana, Mungu anawaona wakiwa heri kuliko hata wazee ambao hawawezi kubali maonyo. Hiyo inasemaje?
Inasema, heri kijana maskini mwenye hekima
Ehe. Heri kijana maskini mwenye hekima
kuliko mfalme mzee mpumbavu, kuliko mfalme mzee mpumbavu
ate mzee kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye
ambaye hajui tena kupokea maonyo.
hajui tena kupokea maonyo. Ndangĩtarĩka, hajui tena kupokea maonyo. Kwa hivyo wale wanapokea maonyo, Mungu anawapenda sana. Na ndipo Biblia inasema hekima analia Analia barabarani, analia nyumbani, analia sokoni, ya kwamba enyi msio na ufahamu, njooni mpate ufahamu. Kitabu kinaitwa Methali 1:20. Methali 1 mstari wake ni wa 20.
Basi Biblia inasema hivi: hekima hupaza sauti yake
Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu kama hapa.
katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja,
Anatoa sauti yake katika viwanja,
hulia penye mikutano mikubwa ya watu,
hulia mpaka kwenye mikutano mikubwa ya watu,
mahali pa kuiangalia milango, pa kuyaingilia milango
mahali pa kuyaigilia milango ndani ya mji,
ndani ya mji, hutamka maneno yake.
hutamka maneno yake.
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa.
Na wenye dharau hupenda dharau yao, na wapumbavu huchukia maarifa. Kwa hivyo wale huwa wanachukia maarifa kwa mujibu wa andiko ni wapumbavu. Teremka na andiko.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Mungu anasema wanadamu wageuke kwa ajili ya maonyo yake.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Tazama, Mungu anasema atatumwagia roho wake,
na kuwajulisheni maneno yangu.
naye atatujulisha maneno yake. Asante. Kwa hivyo maarifa inatokana na Mungu kutumwagia roho wake ili tuweze kupata kujua maneno ya Mungu, yaani kupata kujua Biblia, maandiko matakatifu, kupata kujua maandiko. Na kile ambacho Mungu anapendezwa nacho sana ni wanadamu kujaribu kile ambacho labda kinadaiwa ya kwamba kimetokana na Mungu, wanadamu wanafaa kukijaribu. Hebu soma Yeremia 6:27. Yeremia 6:27.
Kitabu ni cha Yeremia 6:27 inasema, nimekuweka uwe mnara na ngome kati ya watu wangu,
Inasemaje? Mungu anasema ametuweka tuwe mnara na ngome kati ya watu wake,
upate kuijua njia yao na kuijaribu.
tupate kuzijua njia zao na kuzijaribu. Na kazi ambayo Mungu angetaka tuzidi kuifanya ni kujaribu njia ambayo labda wewe unaona kama itakufikisha uzimani, basi unaujaribu kama ni kweli itakufikisha katika uzima, kwa sababu kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hebu soma 16:25 Methali 16:25 Methali
Kitabu ni cha Methali
25
16:25 inasema, iko njia ionekayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
inasemaje? Machoni lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kuna njia unaweza ona ya kwamba hii iko sawa, lakini kumbe mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hivyo kile unafaa kufanya ni kujaribu hizo njia, uangalie kana kwamba zimetokana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiona zimetokana na Mungu ama hiyo njia imetokana na Mungu, basi unaifuata na unaipima kwa njia ya maandiko. Hebu soma kitabu kinaitwa Yohana wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu ni cha Yohana wa kwanza 4:1.
Wa kwanza 4:1. Inasema
Basi Biblia inasema hivi, Yohana Mtakatifu 4:1.
Inasemaje? Yohana wa kwanza 4:1
4:1, Yohana wa kwanza, samahani.
inasemaje?
Yohana wa kwanza 4:1 inasema hivi, wapenzi, msiamini kila roho,
Ehe, wapenzi, msiamini kila roho
bali zijaribuni hizo roho, kwa kuwa zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
kana kwamba Tunafaa kujaribu hizo roho kwamba ama kana kwamba zimetokana na Mungu. Tuangalie kama hizo roho zimetokana na Muumbaji. Sasa kile ambacho tunafaa kufanya ni kuangalia, kuweza kupima, na tunapima kwa maandiko. Hebu soma Isaya 34 mstari wake ni 16.
Isaya
34 mstari wake ni 16.
inasema hivi, Isaya 34 mstari wa 16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Inasemaje? Ate katika
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
mkafanyeje? Asanti. Kwa hivyo tunatafuta katika kitabu cha Bwana tuweze kusoma, tutuĩrie ũhoro kana kĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Tunatafuta katika kitabu cha Bwana, na kile ambacho kiko ndani ya Biblia ni maarifa ya Muumbaji, ni yale ambayo yametokana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na kile ambacho wakati mwingi huwa labda wanadamu tunakosa kufanya ni kuweza kujaribu kama roho zimetokana na Mungu. Tunafaa kujaribu, na ili tuweze kufanya kazi ambayo Mungu anataka tuweze kuifanya ya kujaribu hizo roho, kujaribu kujua, kuangalia njia za watu, ili tuweze kuangalia kama ni kweli zimetokana na Mungu. Baada ya kuangalia sasa, ndiyo baadaye Mungu atakuwa amemaliza kazi yake, na sasa itakuwa ni kwako wewe kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kufanya kuamua kufuata ile ambayo inatokana na Mungu muumbaji. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba tena, halafu tuweze kuwa ni wenye kufanya kazi hiyo ambayo Mungu anataka tuifanye, ya kuangalia, ya kupima, kujaribu hizo roho. Hebu na tuombe. Baba wetu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu muumbaji, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako ulio mkuu. Ni vyema kwa sababu ya kuzidi kutupa nafasi ya kuweza kupeperusha neno lako maeneo haya. Kuwa pamoja nasi, tujalie uweze kutupa nguvu. Nisimamishe kwa ishara ya mbingu, nijaze na nguvu na uwezo zaidi, uguze kinywa changu kwa kaa la moto, niweze kunena yanayotoka kwako. Wasikilizaji kuwa pamoja nao, nasi zote wanadamu duniani, zidi kuandaa ama kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba na kutoa shukrani.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tumesikia ndani ya Biblia Mungu ametuweka kuwa mnara na ngome, tuweze kuzijua njia za watu wake, alafu tuweze kuzipima, tuweze kuzijaribu. Na kile ambacho tunaangalia, Yesu akasema ya kwamba kizazi kibaya na cha zinaa huwa kinatafuta ishara. Kuna watu siku hizi nyakati za mwisho wanaenda kwa mapasta, manabii tofauti tofauti ili waweze kuona miujiza, na wao mapasta wakajua, ndio unasikia wanawaitia, wanawaambia tuko na mkutano mkubwa na come expecting a miracle. Wakajua watu huwa wanapendezwa na ishara, hawapendezwi na kujifundisha neno la Mungu. Hebu soma 12:38, kitabu kinaitwa Mathayo. Kitabu kinaitwa Mathayo 12:38.
Mathayo Mtakatifu 12:38.
Inasemaje? 38 inasema
Basi Biblia inasema hivi, hapo baadhi ya Na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
ehe, Na wakisema aje twa ate hawa walitaka kuona ishara, miujiza. Ehe.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara.
Yesu akajibu aje na chataka. Kwa hivyo kila kizazi ambacho huwa kinataka ishara, ate tunataka miujiza. Mungu Yesu akasema kinaitwa kizazi kibaya na cha zinaa. Na kuna makundi matatu ambao huwa wanaingia makanisani. Kikundi cha kwanza ni hicho, huwa kinaenda makanisani kwa sababu kuna ishara, ate pasta fulani anamfanya miujiza. Kama Owuor juzi akawapeleka watu Nakuru, watu wakataka kuenda kuona ishara. Hiyo ni kikundi cha kwanza. Nataka nikuonyeshe makundi matatu ambao huwa wanaingia makanisani saa hii. Nikuonyeshe kwanza huyu ambaye anaitwa Owuor. Jambo la kwanza, hawezi kuwa ni nabii wa Mungu. Kwa nini? Kama angekuwa nabii wa Mungu angenyoa hizo ndevu. Hebu kwanza soma Ezekieli 5 mstari wake ni wa kwanza.
Basi ni kitabu ni cha Ezekieli
5 mstari wa kwanza. Manabii waliotangulia kama Ezekieli, Mungu alimwambia nyoa kichwa chako na unyoe ndevu zako. Kwa hivyo nabii wa Mungu wa kweli hawezi kuwa ameachilia madevu. Kwa hivyo huyo Owuor hawezi kuwa wa kweli. Hiyo inasemaje?
inasema hivi: nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali
Ehe. Ji. Huyu ni Mungu anaongea na Ezekieli, anamwambia jipatie upanga mkali.
kama wembe wa kinyozi, ujipatie,
Wow. Kama wembe wa kinyuzi ujipatie,
ukaupitishe juu ya kichwa chako
ukaipitisha juu ya kichwa chako, atena nini?
na ndevu zako na ndevu zako.
Kwa hivyo manabii waliotangulia Mungu aliwaamrisha kuweza kunyoa ndevu na kichwa chao. Kwa hivyo kile ambacho tunazidi kuangalia, Mungu kwa mwanaume anasema nywele ndefu huaibisha mwanaume. Hebu soma kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni 14. Mungu anasema ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Inasemaje?
Basi Biblia inasema hivyo, Wakorintho wa kwanza 14.
11.
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Haya aje akiwa ni. Kwa hivyo mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Kwa hivyo hiyo tunamaliza kwanza ya kwamba kuna watu wanaingia makanisani wakitaka ishara. Watu wengine huwa wanaenda, unasikia ati kanisa yetu huwa tunapika chakula. Wengine wanaenda makanisani ati kwa sababu kuna chakula. Hebu soma kitabu kinaitwa Yohana 6 mstari wake ni 26. Yohana 6 mstari wake ni 26.
Basi Biblia inasema hivi, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanifuata,
Inasemaje? Aje. Kuna watu ambao wanaingia makanisani.
ninyi mnanitafuta,
Kuna watu wanaingia makanisani si kwa sababu waliona ishara, bali
si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate
mulikula ile mikate mukashiba.
mkashiba.
Kwa hivyo kuna watu pia wanaenda makanisa ate ili wakule mikate, kwa sababu ate kanisa yetu huwa linapikwa, ate wanakualika kuja utakula lunch kanisani. Hicho ni kikundi cha kwanza. Hao sasa sio wa ishara. Wa kwanza ni wa ishara, wa pili ni hao wa chakula, wengine ndio hawa. Hebu soma Mathayo 8 mstari wake ni 19.
8:19 Mathayo, Biblia inasema hivi, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Inasemaje? Akamwendea Yesu, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Yesu akamwambia, Bwana, wana, ndiyo mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Sasa huyo hakumfuata tena, sababu alikuwa anataka mali. Kuna wale wanaingia kwa kanisa ili atajirike, ati nitaombewa na pasta nitajirike. Hiyo labda inamfanya anaingia kanisani. Kwa hivyo kuna hayo makundi ambayo yanaingia makanisani. Hebu sasa tuangalie, baada ya sasa shetani kujua ya kwamba kuna vikundi kama hao, shetani kile alifanya, alijua watumishi wake atawageuza wawe mfano wa watumishi wa nuru. Hebu Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni 14 ama anza 13.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 11
11
11
13 inasemaje?
13. Inasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Watu ambao huwa wanawaambia watu watekame expecting a miracle, ati anakufanya kile inafanya uende kanisani, ati ni kwa sababu atafanya miujiza, na hata zingine ni miujiza za uongo. Haya,
Inaendelea ikisema hivi: watendao kazi kwa hila,
ikisemaje? Wanatenda kazi kwa uongo,
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
huwa wanajigeuza, wanajifanya na mitume wa Yesu Kristo.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Mstari wa 14
Mstari wa 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
inasemaje? Wala si ajabu. 15.
basi si neno kubwa watumishi wake
Si neno kubwa watumishi wake shetani
nao wakijigeuza wawe mfano watumishi wa haki,
huwa wanajigeuza, wanajifanya ni kama ni watumishi wa haki, ambao ni
ambao mwisho wao watakuwa sawasawa na kazi zao.
mwisho wao watakuwa sawasawa na kazi zao. Kwa hivyo kila kazi ambayo watu wanaifanya, watu watakuwa wamefananishwa ama wamefanana na hiyo kazi. Na kile ambacho tunazidi kutaka kuona ni ya kwamba mapenzi ya Mungu ni watu waweze kujua mitume wengi wa uongo wamekwisha kutokea duniani na manabii wengi wa uongo. Ni Mungu anataka tuweze kufahamu ya kwamba mitume wengi wa uongo wamekwisha kutokea duniani, na Mungu anasema tujihadhari na manabii wa uongo. Tujihadhari na manabii wa uongo. Tusikubali ya kwamba kuingia kwa ibada za uongo. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na kuna mambo kadha wa kadha, kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anataka tuweze kuyafahamu na kuweza kuyaangalia. Na kile ambacho tutaweza kufanya leo, tutaanza kipindi cha unabii mapema ili tuweze kuangalia mausia ya Mungu kwa upande wa unabii. Na kwa sababu mambo mengi labda hatujaweza kuyanena, lakini najua Mungu ataweza kutupa nafasi ya kuweza kuyanena, hata kama sio mahali hapa, hata kama ni kwingine.
Na wale labda Mungu atawajalia kuweza kuingia kwa kusanyiko la Mungu la kweli, wataweza kuwa ni wenye kujifundisha kwa wingi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hatujaweza kuyasema, na kile ambacho Mungu anataka ni ya kwamba yaliyo mapenzi yake, neno lake liweze kusemwa ili watu walijue. Kwa hivyo kwanza tutaweza kufikisha pale, halafu tufanye ukarabati kidogo, halafu baadaye tutaingia kwa unabii. Wacha tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu hu mwema, unazidi kutushikilia, zidi kutushikilia na kushikilia na hata mashini, zaidi kutuongoza na kutupa uwezo wa kufanya mapenzi yako. Na ninaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amen.